Sasa wanaambiwa tucheze. Ingiza kona moja ndani kule, gonga kichwa na kwenda nje.
Pisi zinahitaji watu wa namna hii. Ni moja kwa moja ulienda kwenye maeneo yake wakati anaugonga ule mpira.
Atambalizwa kumtafuta Anwar Mhajil Jabir, atafanya nini? Anaingia uzuri ndani. Mwamuzi anasema hapana, hamna foul hapo. Abdallah Christon ndani huko bado. Oscar kwenda kwenye Sanaso Maulid Machezo. Penyeza huku uzuri kweli kweli. Haya, Karie. Karie nje. Abdallah Rashid Saif Karie. Giza kona moja kubwa kweli kweli, ukigongwa kichwa Justin Omar Bilali na kwenda nje. Amerejea tena Justin Omar Bilali. Kwake Anderson Solomon Kimweli. Machezo tena anawekwa chini, mwamuzi anasema madhambi. Wakati Yusuf Jamali anaonyesha bwana, nimecheza mpira.
Aliingia vibaya, aliufikia mpira lakini alianza kufanya madhambi.
Giza mpira moja ndani kule. Emmanuel Joseph Martin. Nini? Mgeveke. Joram Nason Mgeveke alikutana na zawadi ile. Wanaonesha kuna jambo. Uliingizwa mpira mmoja ambao alishindwa kuucheza Joseph Masari, ukamwangukia mbele yake Joram Nason Mgeveke akaupeleka kambani.
Makadirio mazuri ya habari machezo, na amecheza timu kubwa kwa muda mrefu.
Haya, inapenyezwa tena nyingine kule na kwenda chini. Mwamuzi anasema hakuna lolote, jikazi. Cleophas Anthony Mkandala cheza na Salmini Idi Hoza. Hoza! Kadedi inamtoka, anatambaa anakamata, ambaye wamefanyiwa madhambi. Oho.
Salmin Eid Oza aliachia mkwaju, haikukaa vizuri kwenye gloves za Ahmad Kadedi.
Abdallah Christom pelezwa ndani kule. Haya, watafanya nini? Cheza uzuri kweli kweli. Joram Nason Mgeveke kuisalimisha timu yake. Giza kona moja ndani kule, gongwa kichwa. Enoch Gia Mkanga anafanya fanya janja janja, ingiza ndani kule, cheza mlinda mlango anaiondoa. Inaondolewa kabisa katika eneo la hatari na Emmanuel Joseph Martin. Machezo hasa Naso Maulid. Haya, Naso Maulid anachukua boli ile, anakwenda chini, mwamuzi anaambia madhambi yametendeka. Anaambia umefanya madhambi.
Ilikuwa papatu papatu, vuta ni kuvute. Roland Msonjo akausahau mpira, lakini aling'ing'inia kiuno kile. Mwamuzi akaona ni
Mlinda lango naye anapanga panga wachezaji wake. Haya, anaingiza mpira moja ndani kule peke yake, free header, lakini anaokoa. Mara ya pili hiyo. Raizin Hafidh bin Ali anaweka ndani kule, anawekwa chini, mwamuzi anasema hakuna, anafuta kwa kasi huko. Haya, atafanya nini? Anwar Mahaji Jabir anaingiza ndani kule, gongwa kichwa kule, anapoteza Seif Karia Abdullah. Hesabu zikakataa,
hesabu mazuri ya Anwar Jabir. Cleophas akairudisha ndani, lakini safe
zimekataa. Kimweli anaweka ndani, akataliwa. Anwar bado hujatoka, umewaiwa. Emmanuel Joseph Martini yule wekwa ndani kule, piga mpira umebatiza. Pale inaitwa kujitoa muhanga. Anaingia uzuri kweli kweli, bado Salum Abdullah Chuku atafanya nini wakati huu? Anarudia yale yale ambayo aliyafanya mara ya kwanza, inakuwa ni rahisi kweli.
tikisa golikipa.
Dakika 45 za kwanza chini ya mwamuzi Riston Hilal zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, kwamba hakuna kulikozidi. Karibu uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali. Ingiza mpira moja ndani ya Cleophas Anthony Mkandala, kona ya mapema hiyo. Ingizwa kona moja ndani kwa Cleophas Anthony kwenda nje. Kona tena. Ingizwa tena kona nyingine, lakini safari wanaondoa. Tayari boli limeshaanza licha kwamba mchezaji wa Mbeya Kwanza alikuwa chini. Naingia ndani ya 18, poteza nafasi ile. Raizin Hafidh bin Ali. Mungu ampe nini.
Walinzi wakimsindikiza tu, jitihada madhubuti, lakini mpira alipochagua kuupiga Au kuwa kwenye eneo saina akajikuta anapaisha
Na kila upande unacheza kwa kujiamini, ukiona kwamba unaweza ukapata jambo. Anwar Mhajir Jabir, Talis Nkosi anaingiza kona ndani, gonga mchapa panya, Mkandala! Anwar Mhajir Jabir anawahi mpira ambao Clever Anthony Mkandala alikuwa anataka kuupeleka kimiani. Wanaandika goli la pili na wanakwenda kushangilia kweli kweli. Mara ya mwisho kushinda magoli mawili wakiwa hapa ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Sumbawanga United. Wameshika viuno Mbeya Kwanza, hawaamini kilichotokea. Anwar Mhajir Jabir uliingizwa mpira mmoja, Clever Anthony Mkandala akaugusa kagonga paa lile, wakati anataka kuweka kimiani, ukashindiliwa mzima mzima na Anwar Mhajir Jabir, 2-0.
rebound ambayo ndani ya sita Anwar Jabir. Mzigo unaonekana kuwa mzito kwa upande wake, ni Tanzania Prison tu ndio yuko chini yake.
Wekwa moja ndani kwenda nje. Haji Sunday Manara yupo Dodoma, naibu waziri pia wa kilimo naye yupo hapa.
Mavunde.
Mavunde licha kwamba ni Yanga lakini ni mlezi wa Dodoma. Wekwa mpira moja, pasi nzuri, cheza vizuri kweli kweli. Ah! Anajitoa muhanga Kibacha yule.
Hii ni clear, ni kule ndio mpira ulitarajiwa kwenda. Laizina Fiza alitengeneza vizuri, Oscar Mwajanga akampunguza mlinda mlango, akabaki yeye na nyavu, akili kubwa sana, lakini kasi ya mpira ikawa ndogo. Mlinzi
Manuel Joseph Martin anauacha ule mpira, bado anachukua tena mali ile. William Edgar ndani ya 18, ingiza mpira moja ndani kule, unamba
ni nafasi thabit na nzuri ambayo imetengenezwa.
ana tishe wapi? Jimmy Shoji Mwiso ndo maridadi sana, maridadi mno. Ingiza mpira moja ndani kule, anaondoa tena eh! Anderson Kimweli wanalalama wakisema mpira ulichezwa kwa mkono. Angalia Jimmy Shoji Mwaisondola, weka pasi moja sumu, ikaguswa kidogo, ikawekwa ndoo, ikaenda ikala posti ile.
Alichokifanya Jimmy Shoji Mwaisondola, amepiga rainbow cross ile ambayo ni chonganishi ikawapita walinzi. Ukisoma matokeo ama ukisikia kwa kuambiwa na mtu unaweza ukadhani kwamba ni vile vile tu as usual. Kwenye mechi 18 wameshinda 2, hawana maajabu. CAF Confederation Cup, lakini usiku pia unajivuta uwanjani.
Wekwa mpira moja ndani, kamata mlinda mlango Rahim Sheikh Abdullah. Wamebadilika.
Mkono shavuni Gideon CEO ambaye ameshuka kwenye bench kuja kuokoa
Ana kadi ya njano. Haya, anawekewa ndani kule, iliuta mpepo, lakini hesabu zimekataa.
Tanzania Prisons na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa kwanza kabisa wa ligi. Mabadiliko tena, ametoa mlinzi wa kulia na ameingiza mshambuliaji wa pembeni. Haina faida kubaki.
Tayari ameambiwa amejenga kibanda Anwar Mhajir Jabir. Kweli kocha ameamua kujilipua ile.
Picha za marejeo zinaonyesha kukuwa na offside wakati mpira unatoka kwa mpigaji wa pasi wa mwisho.
Wekwa mpira moja ndani kwenda nje. Omar Abdullah Nasor, Daga Sheko. Mwamuzi anasema umefanyiwa madhambi. Garauka mithili ya nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Wachezaji ndo zao hizo.
Alimkwida na akamsukuma kama miereka vile.
Iliko nafanyika. Naam, Hamisi Mcha Hamis anaingia kuchukua nafasi ya Cleophas Anton Mkandala. Hamis Mcha Hamis.
Wenyewe wanapenda aitwe Vial, nyota wa zamani wa Azam FC.
Haya, watafanyaje za Dodoma? Mcha inamtoka Kadedi, anakamata kwenda kurusha Mbeya Kwanza. Wamepoteza, lakini wamepoteza kibabe, wamepoteza mechi, lakini wamepoteza kwa heshima kubwa. Wamepoteza mechi, lakini wamepoteza kwa jasho kubwa kutiririka. Anwar Mhajir Jabir anafunga goli la pili na kuisaidia Dodoma Jiji kupata ushindi baada ya muda mrefu kupitia matatizo mengi. Masud Juma Irambo na Mwamba ana dakika 90 za kikatili, dakika 90 za kibabe zinakamilika. Dodoma Jiji 2, Mbeya Kwanza 0. Magoli ya Anwar Mhajir Jabir na Joram Mgeveke. Naitwa Nurdin Selemani, kila la kheri.